Kuna mambo vipi, mambo ni aje wanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado yamezidi kuwa mengi kweli kweli hapa baada ya hizi video bwana Harmonize pamoja na mwanamke wake kuwa zimepostiwa ya wakiwa uwanjani, uwanja wa Taifa, wanaangalia bori la Simba na Yanga. By the way, Yanga hongera sana kwenu, mmewagaragaza wana Simba. Mimi sina timu jamani. Kwa hiyo pote pote ni kwangu, atakayeshinda ndo mtu wangu. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi leo nakula bata na Yanga, mambo ni safi. Huyu akaja akasema pia kwamba MC Pilipili kama katuni wa maonesho. Akasema kwamba MC Pilipili anatia huruma. Kwa sababu kwamba hivi jamani, nimemwona MC Pilipili pale nyuma kama wakuja. Kwa sababu kwamba kwani mgogo hana baby jamani. Watu wanamdisi kweli kweli MC Pilipili. Kwa sababu kwamba MC Pilipili sasa jamani kwenye mpira tena hayupo lo. Kwa sababu kwamba Pilipili jamani anatia huruma maskini. Sasa kwamba hawa nyuma jamani kama mazoba. MC Pilipili na mwenzie uko anatia huruma au mayatima wa mapenzi. Kwa sababu kwamba Harmonize alikuwa Simba, Harmonize alizaliwa tarehe 1 na mwezi mmoja na Diamond Platnumz. Yakasa kwamba MC Pilipili anashangaa, kumbe duniani kuna bado kuna mapenzi. Yakasa kwamba lakini hawa wa nyuma mbona kama hawajapenda. MC Pilipili vipi, mbona unatia huruma? Yakasa kwamba Posha amekaa kipole jamani. Sasa kwamba kuna hawa wa nyuma wanakenua tu, sidhani kama game wameliangalia ise. Kwa sababu kwamba Makonde anakojua pazuri. Kwa sababu kwamba mbona MC Pilipili anawashwa macho. Kwa sababu kwamba rafu yo demo mbwembwe, ona hivyo vikono Mloganzila oye. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema alafu huyo demo mwembamba, ona hivyo vimikono Mloganzila oye. Huyu akaja akasema kwamba MC Pilipili bwana, yeye hajaenda kuangalia mpira, ameenda kushangaa. Kwa sababu kwamba huyo MC Pilipili anavyoangalia kama wivu. Sasa kwamba huyo mwingine akatabasamu, si kutabasamu ila basi tuafanye nini? Yakasa kwamba muone MC Pilipili pale. Yakasa MC Pilipili jamani. Kwa sababu kwamba Pilipili kawa mpole sana jamani. Pesa hii. Yakasa kwamba hiyo ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba jamani hawa wa nyuma jamani, nadhani wao walikuwa na kazi ya kuangalia hapa tuna sio mpira. Yakaza kwamba Vunja Bei kakaa kinyonge sana. Kwa sababu kwamba mchungaji mbona kama tamaa anataka tamaa inataka kumkamata. Yasa kwamba sasa huyo Pilipili anashangaa nini? Yasa kwamba safi sana kaka, kweli wewe ni mwananchi na kuona na kuona na wifi yetu. Yasa kwamba hawa nyuma vipi tena jamani? Yasa kwamba Harmonize kidogo tuone kunako. Kwa sababu kwamba pale nyuma ni MC Pilipili na MC Karoti. Kwa sababu kwamba Pilipili mbona kama yatima wa mapenzi huko nyuma. Yakaza kwamba show busy. Kwa sababu kwamba tangu lini Pilipili akawa mwananchi? Kwa sababu kwamba mimi mwana Simba lakini namuona Konde hadi nimefurahi. Kwa sababu kwamba mtu wa posti lengo lako ni watu wa nyuma, hatutaki dhambi. Pilipili kakaa nyuma kama mayatima ya mapenzi vile. Kwa sababu kwamba MC Pilipili anashangaa nini? Huyu akaja akasema pia kwamba MC Pilipili jamani, anapoaga alikuwa anavizia ka video. Yakaza kwamba leo POSHYQUEEN anampa Harmonize yote kwa furaha ya mpira. Kwa sababu kwamba mwamba ndani. Yakasa kwamba kajichubua muongezeni kajichubua muongezeni makopo jamani. Anasema kumbuka hadi katikati ya makalio au vipi, kazi tunayo Nyandundo. Ana maana gani huyo?
Me the most? Who love me the most? Who love me the most?
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.